Yes, bana, on the microphone it's Ogela Official Rose D. Hii ni Biomedia pia, kama hujaanza kutufuatilia nikwambie karibu sana, endelea kugusa alama ya kengele, endelea sana kwa mpenzi wa Biomedia kwa ajili ya kupata habari mbalimbali. Tuangazie ukubwa wa taarifa ya Hamisa Mobetto. Bana, watu wanasema kwamba kamroga Aziz Ki mara tu baada ya kumnunulia gari ya mamilioni. Kachora pia tattoo ya jina la Hamisa Mobetto kifuani Aziz Ki. Hili limekaaje? Karibu sana nikuhabarishe kwa undani kabisa. Ni ndoa ya Hamisa Mobetto lakini pia Stephane Aziz Ki ambayo ndoa hii inazidi kuwa pambe kiukweli. Mitandaoni imefurika mitandao ya kijamii na mambo yamezidi kunoga, na wale wote ambao walikuwa wakitabiri kuvunjika kwa ndoa hii bana, ni kama aibu inawashika fulani hivi, kwa sababu wawili hawa tunawaona wanazidi kuwadhihirishia watu kuwa penzi lao ni zaidi ya kila kitu ambacho wamekuwa wakikifikiria. Wengi walikuwa wakimtukana sana Hamisa Mobetto kuwa hawezi kukaa na mwanaume, mara o hajatulia, mara o amefata hela na mambo kibao tumeendelea kuyashuhudia. Tena waliweza kuweka na siku kabisa za ndoa hiyo kudumu, na kwamba toka ilipofungwa wao walidai kuwa haitafika wiki, wapo waliodai haitafika mwezi, lakini kiukweli mpaka sasa ndoa yao imekwisha kufikisha mwaka. And of course wanapendana sana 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 tena sana. Na juzi kati hivi bana tuliona ex wa Hamisa Mobetto Diamond Platnumz alitupia comment kwenye account ya Instagram ya mwanadada Hamisa Mobetto. So kiufupi ni kwamba wawili hawa bana upendo wao unazidi kukua kila iitwapo leo. Sasa nikupe tu habari mtazamaji kwamba siku ya jana Aziz Ki aliamua kudhihirishia umma kwamba Hamisa Mobetto ndo sehemu ya maisha yake. Hamisa ndo kila kitu kwenye maisha yake. Sasa hii ilikuwaje? Unaambiwa ni mara tu baada ya kumzawadia gari aina ya G-Wagon, gari lenye thamani kubwa kabisa ikikaribia bilioni 1, yani linauzwa shilingi milioni 800 plus. So ni kama gari lenye thamani kubwa sana, jambo ambalo limewachwa watu wengi midomo wazi kuwa Hamisa kampanini Stephane Aziz Ki. Maana kiukweli sio kwa upendo huo, yani hata Diamond pia alishindwa kumpa gari la aina hii wakati wapo katika mahusiano. So kiukweli Hamisa bwana anaonekana kuwa na bahati sana, lakini haitoshi pia wakati wadau wanaendelea kudiskasi kuhusiana na gari la thamani ambalo Aziz Ki ameendelea kumnunulia mke wake ambaye ni Hamisa Mobetto, aliendelea pia kudhihirisha upendo wake kwa Hamisa Mobetto. Hii ni baada ya kusambaa kwa picha ambazo zinamuonyesha bwana mkubwa Stephane Aziz Ki kifuani mwake wazi kabisa akiwa amelichora jina la Hamisa Mobetto kifuani mwake kama tattoo. Labda hujanielewa vizuri, iko hivi kwamba Aziz Ki bwana kachora tattoo jina la mke wake kifuani, yaani jina la Hamisa Mobetto lipo kifuani kwa bwana mkubwa Stephane Aziz Ki, jambo ambalo hili limezidi kuzua mijadala mingi sana katika mitandao ya kijamii. Sasa kwa upande wa Hamisa Mobetto, yeye aliposti tu akamshukuru mumewe kwa kudai kuwa amekutana na wanaume wengi, lakini kikweli Aziz Ki ni zaidi ya wanaume wote, lakini pia amekuwa ni zaidi ya mwanaume kwake. Mungu azidi kuilinda ndoa yao, na anasema Mungu azidi kuilinda ndoa yetu siku zote za maisha yetu na nitakupenda. Sasa baada ya ujumbe huo wa Hamisa Mobetto kwa mumewe, wadau lakini pia wanazengo wao wamefunguka kwa kusema kwamba Hamisa hana lolote, alichokifanya ni kumloga tu bwana mkubwa Stephane Aziz Ki. So sio siri mwanaume kukupa gari la kifahari kama G-Wagon bana, ni kama Aziz Ki amekuwa akilaumiwa sana kwamba hamhudumii mama yake, watoto wake, lakini anavyomhudumia sasa Hamisa Mobetto inakuwa kama sio kweli. Watu wanahisi ni kama kuna mambo fulani yanawezekana yamefanyika ili kumfanya hivyo alivyo awe kwa Hamisa Mobetto. Sasa mimi ninatamatisha mtazamaji wetu katika hili la Stephane Aziz Ki kuchora tattoo ya Hamisa Mobetto kifuani mwake, lakini pia kumzawadia gari la kifahari kabisa la mamilioni ya fedha. Unafikiri pengine haya ni mapenzi tu ya mke na mume ama kuna urogi kama ambavyo wengi wamekuwa wakidai? Mimi nitaendelea kusoma comment ya kwako hapo, umeweza kuenjoy mpaka hapa ambako tumefikia. Salia nasi, update ni nyingi sana na utaendelea kuzipata kupitia Biomedia pekee.